Mbubala aya konjwa. Abenue aya e akonjwa mbubala aya konjwa. Mikyo tena libomba shela keta mukyo konjwa bato.
Ni matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya Masifa, tafadhali ningekuomba uweze kubonyeza alama subscribe ili unapata yote ambayo yanakujia kupitia hapa hapa Masifa Entertainment. Leo nitaongea kwa ufupi, lakini ningetaka kutoa maelezo mengi kuhusu kazi hii ambayo tunakwenda kuzungumzia ya wimbo wa Aya wake Joshua Promise. Kama mnavyojua, nilikuwa sitaki kuongelea wimbo huu kufuatana na changamoto ambazo tulipitia kuhusu channel yetu ya Masifa Entertainment na ndugu Joshua Promise, lakini kwa sababu kazi yetu sisi ni kuleta yote ambayo inaendelea kwenye entertainment. Nimesikia, nimeona kweli watu wakizungumzia mambo mengi kuhusu nyimbo za asili na kuhusu Joshua Promise kutoka kwenye njia ile ambayo watu walikuwa wakimzoea, lakini nikiwemo moja kati ya washauri na moja kati ya watu wa karibu wa Joshua Promise, mimi niseme kwa wimbo huu, na inawezekana moja kati ya watu wanaweza wakalaumiwa au wanaweza wakaongelewa kuhusu kwa nini ametoa na kwa nini amefanya wimbo huu. Ni mimi ambaye naongea Papa Masifa kutoka Uingereza. Mimi nasema hivi, mimi au wakati wimbo unatengenezwa, mimi ndo nilikuwa pale nikitoa maidia tufanye kazi kama hii. Mara nyingi huwa namwambia Joshua Promise, kipindi hiki ni wimbo fulani unatakiwa kutoka, na sisi moja kati ya target zetu ilikuwa kwa sababu ya maharusi. Wimbo huu wa Aya sio wimbo kwanza wa sio wimbo wa gospel. Huu ni wimbo maalum kwa ajili ya masherehe, zaidi sherehe za harusi. Kama jinsi wimbo unavyoimbwa ni kwa ajili ya sherehe harusi zaidi. Tuliweza kutoa hii kama zawadi kwa watu wote ambao wimbo huu utaweza ukafanya kazi kwa harusi yake au kwa harusi zao, na ndio maana tukasema no, Joshua Promise, mimi nikiwa kama nikisimama kama mshauri nikamwambia fanya kazi hii ambayo nafikiri itakwenda kugusa au itakwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu tunajua miezi hizi au mwaka huu maharusi ni mengi, na ukiangalia sasa hivi ni mmoja kati ya wimbo ambao unapigwa sana kwenye maharusi. So hiyo ilikuwa ni target. Lakini sasa tukirudi, Joshua Promise ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ukiangalia wimbo huu mimi nashindwa kusema kwa sababu au nashindwa kuongelea kuhusu mambo ya video. Watu wanasema kwamba watu wanakatishwa viuno. Hakuna mtu ambaye anakatishwa viuno. Wimbo huu hauwezi ukaucheza unasimama au ukacheza unalala kwenye kiti au unalala chini. Ni lazima ucheze kama jinsi ngoma inavyopigwa, na ndio maana sometimes tunaita kwamba unapigwa kama kiasili zaidi. Huu ni wimbo wa kucheza, ni lazima watu wacheze. Ni kweli yeye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na hajatoka kwenye njia yake kama jinsi watu wanavyosema wanatoka, oh, Joshua ametoka kwenye zile nyimbo zake za dunia sio mbaya, sijui hivi na hivi na hivi. Ningeongea mambo mengi, lakini kwa siku ya leo nataka niwaambie, au nataka niongee kwa ufupi sana. Ndugu zangu, tuwasapoti vijana wetu, tuwasapoti, sio kuwasapoti tu kushare kazi. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukawapatia nguvu ili waweze kufanya kazi, sisi tuwe mabosi wao. Wa vijana hao ambao wanafanya gospel, waimbaji wa gospel. Ndio maana sasa hivi waimbaji wanaongea sana, wanakosa support na hawasemi. Sisi ambao tuko kwenye entertainment tunaona kweli vijana au kwaya nyingi zimekosa au na nyingine zinafika wanakosa nguvu au kukosa kuendelea kwa sababu hakuna support. Support sio tu kuangalia. Ukiangalia, tuseme kama wakikuwa wana uwezo wa kuingiza kitu chochote kupitia hizi kazi, au kama jinsi tunasema wamebarikiwa sauti za kuimba, lakini hizo sauti zao inabidi ziwabariki. Kubariki sio tu kusema watu nimebarikiwa na wimbo wako au ameokoka kupitia wimbo wako, lakini hapate kidogo. Ndio maana sasa hivi wengine ambao sisi tulikuwa tunawakamata kama ndo waimbaji wa kweli wa gospel wameshindwa kwa sababu walishindwa kuendelea, kwa sababu hawezi wakafanya kazi mbili. Utafanya kazi uende factory au uende kwenye company huko, tena uende kwenye ufanye sijui kwende kwaya hivi na hivi. Kwaya nyingi zimekufa kwa sababu ya hivyo. Sasa sisi hawa ambao tuko nao tukiangalia Marekani ni wengi, ambacho kitu mimi najivunia sana. Huwa najiuliza Marekani tukiamua au tukisema seme tuwe tunaweka au kuwachangia maybe 1 pound, I mean $1 kila mwezi, Marekani mzima jinsi huwa wanafuatilizia au zile viewers zao, ingekuwa ni pesa ambazo wanazipata. Inawezekana wengine wanafikiria kwamba YouTube inawalipa.
Sijui mambo mengi, wanapata pesa. Mimi niwaambie tu, hao waimbaji mimi natumika nao kazi, hakuna ambaye hana maisha ya kusema sema kupitia uimbaji wake maybe amenunua kitu fulani kikubwa, lakini yeye anaendelea kugharamia. Japokuwa wewe utaniambia sema, oh, yeye anafanya kazi ni mwinjilisi anahubiri. Sawa, mwinjilisi ndo hawezi akafanya. Kuna wahubiri sasa hivi anaitwa kutoka Afrika na kuja kufanya huduma Marekani, wanamnunulia tiketi, wanamlipia sijui kitu gani, yani kila kitu wanamlipia, na kirudi anarudi na kitu anaweza kuonyesha watoto wake kwamba hii ndio kitu ambacho nilikwenda kufanya Marekani, nimerudia na mzigo huu au nimerudia na chakula hiki au pesa fulani tukule na watoto. Sasa yeye ni mwimbaji, anaimba wimbo mzuri, mnabarikiwa au mnapenda vile ambavyo yeye mnataka like aimbe the way nyinyi mnataka. Mimi nataka mashabiki tuwe wa boss au tuwe watu ambao tunawa control waimbaji wetu. Inabidi tuwasupport, kusema kwa sisi tuko tayari kukusupport kwa njia hii, kama ni kukulipia kwenye studio, kulipia video, tunakulipia, lakini itakuwa tunakulipia kwa nyimbo ambazo zitakuwa sisi tumechagua. So na mengi zaidi ya kuongea kwa ajili ya waimbaji, nitajaribu kuwa na toa toa, lakini leo ilikuwa kwa ajili ya nyimbo wa Aya. Ndugu zangu watumishi, tunawaelewa chochote ambacho mnaongea kuhusu waimbaji tunaelewa, lakini mimi huwa kitu ambacho kinanikata au sitamani sana, huwa sipendi kuona wakati waimbaji wetu wakitoa kazi imeshatoka iko online, waimbaji wanakuwa wanaongea maneno au watumishi wanaongea maneno ya kupinga ile kazi. Sometimes ni vizuri ingia private, ongea na mwimbaji, jaribu kushauria, lakini ukija online vile, unajua waimbaji wana mashabiki zao ambao akitoa kazi hawa, iwe kazi nzuri isiwe kazi nzuri, wao wako naye. Sasa wakifika pale kuna maneno ambayo huwa wanatoa na huwa unatoa, inakuwa kama sio vizuri sana. Sisi Masifa kazi yetu ni kuwaletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment.